JUX and ZUCHU should have been included in the Young Famous in African Season 3. Those are not my words, but here's the full story. After the release of Young Famous in African Season 3 on 7th of January this year, concerns have been raised by Tanzanians. Well, they started off by accusing Netflix of favoritism, saying that the number of cast members was unbalanced, where it was influxed by South Africans and Nigerians. A conversation going on in this video down here, aired by one of the famous radio stations in Tanzania. The journalists are complaining that the show had many South Africans and Nigerians than Tanzanians.
Sijui umenielewa? Lakini kitu pekee ambacho mimi kimenikwaza kwenye ile kitu ni kwamba naona wanajaribu kuweka, yani Diamond ndo superstar mkubwa pale.
Yeah.
Lakini wanajaribu kuweka watu wengine wengi wa nje, lakini wanashindwa kutupa na sisi hata nafasi mbili tatu. Umeelewa? Lakini wenyewe wanaongeza sana watu wao. Kama sasa hivi kuna dada kama mmoja hivi wa South Africa nimemuona pale, kuna mwingine wa Nigeria mpya nimemuona pale. Naona kama wanapendelea sana nchi zingine.
Oya, so ile nahisi ni nani, ni project ya South Africa, kwa hiyo lazima wachukue watu wao wengi.
Sawa.
Yeah.
However, the conversation didn't end up there. They continued by outlining their recommendation and suggestion to Netflix, where they say Diamond Platnumz should have been the only artist representing Tanzania in the show, but it would be 10 times better if Netflix add more Tanzanians in the coming seasons, where JUX and ZUCHU were highly recommended.
Koso mbaya na mwamba naye akipigania na wanaye wadondoke pale kama kina JUX ama nani.
Wapo.
Watie hapo, asiwe mwenyewe.
Asiwe peke yake.
Asiwe peke yake.
Maanake kule kuna kuitana itana plus.
Lakini kama ni Diamond angekuwa anahitaji kusuggest mtu wa kwenda pale. Akiona labda JUX na kina nani ni mbanga nyingi, amweke hata demu wake Zuchu.
Hata mimi naona una force sana kumweka ule Fantana.
Fantana unajua ni rich kid.
Hana noma kuwepo. Sina noma yeye kuwepo pale. Lakini ninachokiongelea, yani wanaforce sana Diamond aonekane anatoka na Fantana.
Yeah.
Wakati wanaweza tu kumweka Zuchu pale akaendelea vizuri tu.
Wakasebeni.
Afu Zuchu kasoma soma pia huko katikati, kapanda panda ndege akiwa kijana.
Oya, na Kiingereza kizuri Zuchu.
Kama hapa anaenda na Kiingereza kizuri tu. Tena ataenda kukusafishia jina kule.
Labda tusubirie season 4, labda inaweza katoka maybe next year.
Yeah.
Furthermore, they highlighted that language might be the barrier for many of the Tanzanian artists to be included in the next season.
Lakini pia kule kunataka lugha sana eh?
Lugha sio mchongo, Brother anasebenza.
Sio mchongo, eh?
Kama
Anasema hao wengine ambao itabidi naye ape mashavu, inabidi lugha pia iwe na sebenza.
Kimtindo tu mwenyewe alipotoka paka alipo sasa hivi. Anasebenza.
Sasa kuna mwingine ndio sebenza ndio tintapatin kabisa yani.
Sasa mimi naongelea ma A-list. Kweli kuna A-list ambaye ting tapa ting ting.
Tintapatin.
Kwenye A-list. Mi A-list najua Harmonize. Harmonize anajitahidi siku hizi hadi kwenye swimming pool ana kicharaza.
Kiingereza. Akiingia kwenye maji akitoka huyu hapa.
Kicharaza. Anaimba nyimbo nzima mule mule, anafaa kabisa. JUX naaminia.
Anapambana.
Anapambania kombe. A-list pale hamna.
Nani mwingine taja?
Marioo anapambania kombe. Nini?
Makombe wanayo.
Wanayo hayo makombe.
The Young Famous in African Season 3 cast included Swanky Jerry from Nigeria, Kefilwe from South Africa, Ini Edo from Nigeria, Shakib from Uganda, Fantana from Ghana, Quinton from South Africa, Kele from South Africa, Luis Munana from Namibia, Khanyi Mbau from South Africa, Diamond Platnumz from Tanzania, Ini Idibia from Nigeria, Zari, the Ugandan South African, Nadia Nakai, Zimbabwean South Africa. So, what is your opinion on the concerns raised by the Tanzanian journalists about Netflix Young Famous in African reality show Season 3? Let me know in the comment section, but also keep on enjoying more content on my page. My name is Mansa, and thank you for being around.
Okay, let's go.